Shangazi, mbona umewahi kuamka hivyo? Una shida au?
Hamna hata shida. Ila tumbo linaniuma sana mwanangu. Yaani usiku kucha naendesha.
Du, pole shangazi. Kumbe ndo maana jana usiku nilikuwa nasikia makelele. Ina maana ulikuwa ni wewe?
Ni mimi. Nilikuwa napigizana na panya huko ndani na kwenda uani kukimbizana na ndoo. Maana tumbo naendesha usiku kucha mwanangu.
Shangazi, mbona Nijo ndani hayupo? Nimemwangalia alipolala upande wake. Hayupo. Nimekurupuka zaidi ya mara mbili. Mtu simuoni. Kusema kaondoka sio kweli. Maana begi lake bado lipo. Vipi, haujamuona wewe?
Wewe utakuona ota bwana. Nenda huko ndani kamwangalie kwenye vyumba tofauti tofauti. Umemwangalia kote? Maana mi usiku kucha niko hapa. Ha? Kama nilivyokuambia, naendesha usiku kucha. Sijamuona kwenda uani wala kutoka nje.
Shangazi, nimemwangalia karibu mara mbili mzima ninavyokuambia, lakini mtu hayupo. Haya bana, ngoja kwanza mimi niende huko nikafanye vitu.
Pumbavu, nisharibikiwa mambo yangu hapa hapa.
Nisa, umeingilia wapi? Maana kumbukumbu zangu zaniambia kabisa huu mlango ulikuwa umefungwa, na sio kufungwa tu, ulikuwa umefungwa na kufuli. Umepita wapi?
Unauliza swali au jibu? Kwa hiyo unahisi nimetoka chooni au shimoni?
Sawa, tufanye hayo yamepita, lakini kuna kitu nataka nikuulize. Kwani Shu ni nani? Maana ameniambia yeye na wewe mnafahamiana. Kidogo hicho kitu kinaniweka njia panda, yaani kimenichanganya.
We! Shut up. Mbwa mmoja wewe. Acha kuniuliza maswali yako ya kipuuzi, umesikia? Habari zako za shule ukiwa unaongea kule sio hapa. Umenielewa wewe? Ole wako tena urudie tena nitakuzaba. Pumbavu mmoja wewe. Na pia hapa nilipo nina safari. Natoka naenda mjini mara moja.
Sasa unavyotoka na kwenda huko mjini, mimi hapa nabakije? Si bora tungeenda wote huko?
We pumbavu nini? Huko mjini ninapoenda dadangu ana matatizo. Kwa hiyo naenda kumsaidia kazi ndogo ndogo. Na kitu kingine, ninapotoka hapa sitaki mtu yoyote ajue kama nimetoka. Na wewe pia utoe mbaliga zako uondoke. Na usije ukarudi tena. Na hisi hapo ushakuwa umenielewa.
Oh, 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 Nisa, Nisa, Nisa,
Jamani, kama nimekosea mimi basi nisamehe. Sio mnanivuta.
Pole sana kakaangu. Kwa hiyo amekunyoa hadi nywele. Ujue mtaani kwetu hapa kuna wachawi sana. Hasa pale kwa yule mama ulikofikia. Yule mama ni mchawi sana.
Nimeshapoa. Unajua, baada ya kunyolewa nywele nilijua ndo mwisho wangu, lakini naishukuru sana familia yangu, imeweza kunipambania na kunipa msaada mpaka sasa hivi napumua. Na hapo unaponiona nimeamka saa 10 usiku kwa ajili ya kwenda kufanya mambo ili kuimarisha kinga yangu ya mwili dhidi ya wachawi. Na unavyoniona miguu yangu sasa hivi hapa, ndo narudi nyumbani kule tunakokaa na Kizibo kwa shangazi yake.
Una maana gani kusema umepata kinga? Unamaanisha kuwa umepata kinga ya kujikinga dhidi ya wachawi?
Ndiyo, namaanisha hivyo kwa sababu familia yangu sio ya kinyonge nyonge, ni familia ya watu wenye imani kali sana kuhusiana na masuala ya kiimani.
Basi sawa. Mimi nikushauri kitu. Pale ninapokaa kuna chumba hakina mtu. Unaonaje uhamie pale kipindi ambacho unaweka mambo yako sawa?
Ni wazo zuri kwa kuwa umenionyesha ni wapi unapokaa. Nikihitaji basi tutawasiliana, naweza nikaja pale, halafu mwisho wa siku tukaona jinsi ya kusaidiana.
Basi sawa, karibu sana.
Asante sana, mimi naona nikuache, narudi nyumbani.
Hello, naongea nani? Namba ngeni.
Samahani ndugu yangu, mimi ni rafiki yako Kisauti.
Ah, ni wewe? Niambie.
Kaka, mimi nilikuwa na shida, nimekwama hapa, nilikuwa naomba, nakuja huko mjini, naomba unipe hifadhi, nijihifadhi angalau siku mbili tatu, ili niweke mambo yangu sawa.
Ndugu yangu, mbona ghafla sana hivi? Shida nini? Sawa, haina shida, lakini sasa hapa mimi nyumbani nakaa na wife. Sasa sijui inakuwaje hapo.
Naomba unisaidie tu ongee naye kaka, sina sehemu ya kufikia, ndio maana nimeamua mpaka na kutafuta hivi. Nimetingwa mimi ndugu yako.
Aha. Basi sawa, hilo ondoa shaka. Nadhani nitaongea naye mambo yakishakaa sawa, nitakutafuta, wala usiwaze. Sawa?
Aya, sawa kaka, nashukuru.
Na sawa, kuwa na amani. Sio mbaya.
Ameongea kwa mdomo wake kuwa jana usiku alienda kufanya dawa. Amesema kuwa alipewa maelekezo na ndugu zake ili akafanye kinga.
Maelekezo ya kinga? Kivipi? Wakati ninavyojua mimi yule hana mawasiliano yoyote. Simu alishapoteza yule.
Simu anayo na mimi na yeye leo tumebadilishana namba. Kwa hiyo alipokuambia kwamba amepoteza simu ni uongo.
Inavyoonekana huyu kijana sio mtu wa kawaida kabisa, na atakuwa ameshatushtukia dili letu.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Maana uzi wa nguo yake ninao huu hapa.
Vizuri sana binti yangu. Sasa huo uzi baki nao hivyo hivyo. Cha kufanya, nataka ujitongozeshe kwa yule kijana ili uwe naye kwa ukaribu zaidi. Ukiwa naye ukaribu, yule tutampata kwa urahisi na tutamnasa.
Hapana mkuu. Uliniambia kuwa hii kazi yangu itakuwa ya mwisho. Alafu isitoshe, unajua kabisa kuwa mimi na mahusiano yangu. Siwezi kufanya tena hii kazi.
Nyamaza! Unataka kubishana na mkuu wako? Ha? Nisikilize kwa makini. Fata amri yangu. Unanisikia? Aya, potea! Potea! Fanya haraka!